kati ya waumini. Lakini injili ya amani sijui inapatikana kwenye kitabu gani, sijui hiyo. Maana Yesu anasema sijakuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Sasa hii injili ya amani ambayo leo iko duniani inapatikana kwa Qur'ani ama kwa gita ya Wahindi? Soma andiko.
Isaya 28:15.
Ndiyo.
Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
Ndiyo. Kwa sababu tumesema tumefanya agano na mauti na tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakalopita.
tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo
Safi. Ndiyo. Tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Basi unaona hapa ni mahali watu wamejificha. Isaya aliona kitambo ya kwamba watu wamejificha kwenye maneno yasiyo kweli. Watu wametumia maneno ya uongo, ukawa ni msitu, wamejificha pale, lakini wakati kweli itakapoamilika lazima wataonekana. Lazima wataonekana. Unajua ndugu zangu, kuna siku moja nilifanyaga somo moja pale Isiri. Somo lenyewe lilikuwa linasema kati ya Waislamu na Wakristo nani wameahidiwa uzima wa milele. Na kwa kweli niliwabana Waislamu. Na nilipowabana Waislamu, ile video niliweza kuichukua nikaweka kwenye mtandao, ambaye kwa kweli imeenda sana, kwa sababu katika mtandao wa Facebook naona iko na views 30,000. Yaani kuna watu 30,000 ambao katika mtandao wa Facebook wameweza kuona ile video yangu ile. Sasa ile video ilienda ikaenda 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 na ikapata mtu mmoja alikuwa Germany. Sasa yule mtu ambaye alikuwa Germany akanipigia simu asubuhi na mapema. Akaniambia, mhubiri, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia, kwa kweli nilikuwa ninatafuta mchungaji kama wewe ambaye anasema ukweli bayana, na mimi niko tayari kushirikiana na wewe pamoja tuhubiri injili hii. Nikamwambia tuko na changamoto ya vifaa ambavyo tunatumia kuhubiri. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba kama una uwezo unaweza ukatusaidia kwa ajili ya vifaa. Akaniambia basi hiyo ndiyo kitu ambaye nilikuwa nahitaji useme, maana mimi na mke wangu tumeona ya kwamba wewe ndiyo tunafaa kusupport kwa sababu unasema ukweli vile ulivyo. Basi nikamwandikia, ninataka bra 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 bra, nataka kamera, nataka vitabu, naandika dini, nikaandika nikamtumia. Akaniambia mwezi wa 4 nitakuwekea zile vitu zote na utazipata Kenya. Sasa mimi nikaona basi Mungu amemtuma mtumishi wake hapa kwa ajili ya kushikana tuendeze ujumbe. Basi huyu ndugu, wakati ambapo tulipoendelea kuongea kila asubuhi tunaongea, niliweza kumtuma kwenye mtandao ama kwenye kundi langu ambao akapatana na ujumbe mwingine sasa ambao unapiga imani yake. Kumbe yeye pia naye imani yake ilikuwa na kasoro ambaye bado nilikuwa bado nimeisema. Wakati alipopata hiyo, nataka nikwambie mpaka wa leo hajawahi kamwe hata kunipigia simu, kwa sababu ya kwamba kama tungekushikana tukaeneze ujumbe kwa Waislamu, basi angekubaliana na mimi, angetoa hata 200,000, angetoa hata 500,000 kwa ajili ya kusema Waislamu wamepotea. Lakini kwa ajili ya kanisa yake isemekane ya kwamba imepotea, basi alisema ya kwamba hapo na hapo mimi siwezi. Wakati mwingine kama saa 7 ya usiku nikapigiwa na mchungaji mmoja hapo Marekani. Ule mchungaji akanipigia simu akaniambia, mchungaji, nimeona mtandaoni ya kwamba umewakaba Waislamu hawapumui, ya kwamba umewapea ujumbe kweli kweli. Nikamwambia hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu ameniitia. Basi akaniambia, mimi namuomba Mungu anijalie wakati ambapo ninapopata kitu niweze kushika kabisa kama vile ninavyofanya hapa kuhubiri, niweze kuungana na wewe moja kwa moja kwa ajili ya kupeleka ujumbe huo. Ndugu yangu, wakati alipopata na yeye bado kanisa lake nimelisema si la kweli, basi mpaka wa leo hata nikimwandikia message ya salamu hawezi akajibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu niliweza kutaja kwamba kanisa la Mungu ni moja, zingine ni mabiashara za watu. Basi imefanya waliokuwa waweze kusapoti kazi ya Mungu hawawezi wakasapoti, kwa sababu wanataka uongo huo huo. Mimi niseme ni kweli. Kama wewe ni mhubiri wa saburi hiyo, jua wewe ni mhubiri wa uongo, na ndio wamejaa.
Nitawasema tu saa hii. Sasa mimi nataka niweze kuingia mahali fulani ambapo tuseme ya kwamba Isaya, maana Isaya, akina Ezekieli, akina Yeremia, hawa walitagulia. Na wakati walipotagulia, kabla sijaweza kuwanukuu, hebu kwanza nisomee Waefeso, Yakobo 5 mstari wa 10. Nataka nianze kuwanukuu hawa ambao hatuna shida na wao, ni watumishi wa Mungu ambao waliweza kujitolea hadi kufa. Nitawanukuu saa hii. Hebu soma hiyo.
Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
Ndugu, watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana
wawe mfano wa kustahimili mabaya
wawe mfano wa kustahimili mabaya. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba hawa manabii waliotangulia, akina Yeremia, akina Isaya, akina Malaki na wengine ambao tunawasoma kwenye Biblia vitabu zao, tutakapokuwa tunaangalia jinsi ambavyo walivyopeleka ujumbe wa Mungu, ndio utapata ya kwamba leo wahubiri kama hao kuwapata ni shida.
na uvumilivu.
Kuwapata ni shida. Kwa mfano leo tunapomnukuu nabii Isaya katika 58:1 Isaya anasema ya kwamba Mungu anamwambia piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarubeta, wahubirie watu wangu kosa lao, wahubirie nyumba ya Israeli dhambi zao. Lakini leo hakuna mhubiri anayekubali kutaja dhambi kwa jina lake, hakuna hata moja. Na kama hako, naomba uniletee, isipokuwa zile dhambi ambao ni genuine. Unajua kuna zile dhambi ambazo hazifichiki.
Kweli.
Kusema kwamba watu wanazini, hiyo ni dhambi sinaonekana tu.
Ndio.
Kuna dhambi watu wanaua, watu wameiba, unaona eh?
Wameiba.
Lakini dhambi ambazo sasa zimekubalika na kanisa sasa, hiyo sema tuone.
Hazisemwi.
Wachana na hii dhambi ya watu tu ijifijo ambaye makanisa yote nakubaliana, tusemeni hiyo. Lakini ile ambaye kanisa imekubali hii ni dhambi, lakini sasa wacha tukae nayo, ni kweli. Sema hiyo tuone. Si niliona Uhuru, president wa Kenya, ameitwa mahali kanisani. Niko na hiyo video hapa, hata kama nikupelekwa mahakamani niko nayo hapa, ya kwamba Uhuru wako kanisani na anaambiwa ya kwamba kuja sasa hapa tukuweke katika urithi wa mama yako. Mimi nikaona sanamu kubwa imeletwa, ikaletwa karibu na Uhuru. Sasa Uhuru sasa ako kwa urithi wa mama yake ambaye ni sanamu. Sasa nataka kuniambia leo ni mhubiri yupi ambaye wewe hata saa hii ukimwangalia kwenye TV anataja hiyo? Hakuna, na utasikia. Kwa sababu kitu ya kwanza, makanisa yote ambaye ameshika ulimwengu ndio wenyewe wanatawala, ndio wenye dhambi hiyo ya sanamu. Hakuna mtu atasema. Lakini kama Isaya, Yeremia, Yohana Mbatizaji akafufuka leo, ndugu yangu, akafufuka leo, hawa wapendwa wakafufuka leo, akina Paulo, akina Stefano wakaamka leo kutoka makaburini hivi. Nataka nikwambie, kama sio vita itapiganwa hapa duniani, sijui nini kitaendelea. Lakini kwa sasa waumini sasa, makanisa yote kwanza wako na chama fulani, chama ya makanisa. Sasa hii chama ya makanisa wanapokaa wanasema ya kwamba basi tukubaliane tukae hivi, wewe usiseme hii, wewe usiseme hii, wewe usiseme hii. Kwa hivyo ni kikapu kimoja tu ambaye kinaongozwa na yule muovu shetani, na sasa wanasema ni, lakini ni ya kwamba wamekubaliana, yani wanachama ambacho makanisa yote lazima yawe hapo ndani na waweke sheria. Tutafanya A B C D, ukisema A B C D, yani wamekubaliana ya kwamba dhambi fulani tukubali kukaa nayo, na wakati utakapoongea dhambi hiyo, maana washiriki wao nao wamefundishwa ya kwamba hiyo ni kweli, hawajui ni dhambi, na sababu hawasomi Biblia hawana, na kama wako nayo hawasomi, kwa hivyo hata hawajui. Basi wanasikia utakapotaja hiyo dhambi yao hiyo yenye wameificha hiyo yenye hawasemi hiyo, basi ndiyo chanzo chako wewe kuwa adui wa washiriki wa hii makanisa. Na nakwambia mpaka wa leo wakivuvuka hawa mabwana ambayo nimekuambia, watakao wakata vichwa ni hawa hawa wa makanisa hawa hawa. Watawapeleka jela, watawapeleka mahakamani, kwa sababu watasema ukweli ulivyo. Soma andiko hiyo 28:1 Isaya.
28:1 inasema hivi katika 28:1 kitabu ni cha Isaya.
Kitabu cha Isaya inasemaje? Ndiyo.
Biblia inasema ole wa taji ya kiburi.
Aha. 58:1.
58:1 kitabu ni cha Isaya. Biblia inasema hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Ndiyo. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarubeta,
wahubiri watu wangu kosa lao,
wahubirie watu wangu kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hivyo hawa walikuwa ni wahubiri ambao hawafichi dhambi, wanaita dhambi kwa jina na tena wanasema hadharani bila kuogopa. Lakini leo wewe kuja utaje dhambi kama hizo, uone kama utakuwa na wafuasi. Semi? Na lakini si watu wengi watakubali kusema. Hata viongozi wa dini ambaye tuko nao leo hakuna atakaye kubali kusema hiyo. Ni wachache sana ambao Mungu amewapaka mafuta. Sasa ni nini nataka niseme? Ni ya kwamba leo nataka tuende kuangalia, kuchimba na kuchibua, tuone haya makanisa haya tunaweza tukawasaidiaje watoke katika lile zama ambao